Tumewaita hapa kwa ajili ya matukio muhimu manne. Katika tukio la kwanza, Inspector Afande Jenerali wa Polisi amempandisha cheo NCO namba E6767 Sergeant Meshak na kuwa Staff Sergeant wa polisi kuanzia tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2019, na kwa kitendo hicho cha kijasiri na cha kizalendo cha kukataa rushwa ya shilingi milioni 10 za Kitanzania kutoka kwa mwananchi aliyekuwa anafuatilia kesi ya ndugu yake kwa lengo la kumaliza kesi hiyo ambayo NCO huyu alikuwa anaifuatilia. Pia Afande Inspector Jenerali amempa zawadi ya shilingi milioni 1 ili iwe mfano mzuri wa kuigwa kwa askari wengine. Afande Inspector Jenerali ameelekeza kwamba ataendelea kuwatuza kwa vyeti, sifa na zawadi askari wote watakaokuwa wanafanya vitendo vya kijasiri na kizalendo kama hicho. Katika tukio la pili, jeshi la polisi mkoa wa Arusha limemfukuza kazi kwa fedheha askari namba F8683 PC Paulo Edward Erasmo kwa kufanya kitendo kibaya kinyume na mwenendo mwema wa jeshi la polisi, ambapo askari huyu Paulo alishirikiana kwa kuwasaidia watuhumiwa wawili kumshawishi na kumpa rushwa NCO namba E6767 Sergeant Meshak ili aharibu kesi iliyokuwa inamkabili ndugu yao. Jeshi la polisi linatoa onyo kali kwa askari au mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo vya rushwa kwamba havitaangalia cheo chake, nafasi yake, dini yake wala kabila lake. Afande Inspector Jenerali ameelekeza kwamba jeshi la polisi na mambo mawili, stick and carrot, kwa askari atakayefanya vizuri. Narudia, kwa askari atakayefanya vizuri jeshi litamheshimu na litampa zawadi kama ambavyo imetokea kwa Sergeant Meshak ambaye sasa ni station sergeant. Lakini jeshi la polisi pia halitamuonea huruma askari yeyote kwa vitendo vya kihalifu au vya utovu wa nidhamu. Na Afande Inspector Jenerali ameelekeza adhabu kali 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 sana zitachukuliwa kama ambavyo amechukua kwa huyu PC Paulo. Lakini tukio la tatu ni la mafanikio makubwa ambayo tumeyapata katika mkoa wetu wa Arusha. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2019 huko maeneo ya viwandani, maeneo ya Njiro, jeshi la polisi lilimkamata mtu mmoja aitwaye Teja Sudhi Shah, ana umri wa miaka 40, huyu ni Mhindi, kwa tuhuma za kuendesha kiwanda bubu cha kuchakata sukari nyeupe ambayo ni malighafi ya viwandani kinyume na taratibu. Tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka huu, mtuhumiwa huyo alifikishwa katika mahakama ya mkoa wa Arusha na kusomewa mashtaka mane ambayo ni kama ifuatavyo. Shtaka la kwanza ilikuwa ni kuendesha kiwanda bila kuwa na kibali. Shtaka la pili, kutokuwa na kibali cha kuchakata sukari toka Bodi ya Sukari Tanzania. Shtaka la tatu, kutokuwa na kibali cha vifungashio, na shtaka la nne, kuuza sukari nyeupe ambayo ni mali ghafi ya viwanda bila kibali. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, mtuhumiwa alikiri makosa yote mane na mahakama ilimtia hatiani kwa kumpiga faini ya shilingi milioni 90 au kwenda jela miaka 7. Milioni 90 za Kitanzania au jela miaka 7. Mtuhumiwa alilipa faini hiyo ya milioni 90 na kuachiwa huru. Lakini pia mitambo hiyo iliyokuwa inatumika kuchakata sukari imetaifishwa kuwa mali ya serikali na imekabidhiwa kwa bodi ya sukari. Aidha, sukari yote kabisa iliyokuwa imekamatwa hapo kiwandani itaharibiwa. Tarehe tutawajulisha ili mje mshuhudie tukio hilo. Ndugu wanahabari, kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya, kama ilivyo desturi, tunapoelekea kufunga mwaka, kunakuwa na shamra shamra za wananchi kufurahia na kuona wanavuka mwaka huu na kuingia mwaka mwingine wakiwa salama. Jeshi la polisi mkoani Arusha tumejipanga vyema kuhakikisha kuwa sikukuu hizi zinasherekewa kwa amani na utulivu. Hivyo niwahakikishie wananchi wote na wageni watakaotembelea mkoa wetu wasiwe na hofu ya ulinzi wao pamoja na mali zao, kwani tumejipanga, tumedhamiria na tutahakikisha kwamba raia, wageni pamoja na mali zao vyote vinakuwa salama. Naomba kuchukua fursa hii adimu kuwakumbusha wananchi wanapokwenda katika mikesha ya sikukuu hizi wasiache nyumba zao bila uangalizi au kuziacha zikiwa wazi, kwani kunaweza kuwashawishi wezi. Pia tunasisitiza mambo yafuatayo. La kwanza, Wafanya biashara wa vileo na majumba ya starehe wafuate masharti ya leseni zao ambazo zinaonesha muda halisi wa kufunga na wasiwe na tamaa ya kuendelea kupata pesa baada ya kuona wateja ni wengi katika biashara hizo. Hali kadhalika wanatakiwa kuzingatia usalama katika maeneo yao, hasa kwa kuweka wasimamizi makini na kutojaza kupita kiasi. Wazingatie uwezo wa kumbi zao. Niwahakikishie tutapita ukumbi kwa ukumbi kuhakikisha kwamba haujazi kupita kiasi, na yeyote atakayekiuka hili, badala ya kusherehekea Christmas kwenye huo ukumbi au nyumbani kwake, atasherehekea magereza, na sina uhakika kama huko gerezani huwa kuna sherehe.